Kwanza mambo. Nawe mabegi vipi, mnasafiri ama?
Sasa bora hata tungesafiri. Nadhani namjua Kibi.
Namfahamu vizuri.
Yaani hapo unapotuona katutimua, hatutaki hata kutuona sura zetu, yani hataki hata kutuona.
Unasema nini? Zinatisha ama?
Yaani bora hata zingekuwa zinatisha. Yaani hapa hata hatujui tuanze wapi tuishie wapi.
Ndio hivyo. Yaani hapa tulipo hatuna sehemu ya kwenda. Kwanza tulipo tumechoka. Yaani hata hatuambii sababu ni nini.
Kibi huyu huyu namfahamu mimi.
Huyo huyo
Ndio, Kibi huyo huyo unamfahamu wewe.
Huyu huyu.
Ndio. Yaani ametufukuza, hataki hata kutuona.
Sasa mimi nitawasaidiaje? Mmejaribu kumtafuta ndugu yake, rafiki yake, mkaongea naye?
Sikia nikwambie. Yaani marafiki zake, ndugu zake, wote hatuwafahamu. Na ndio maana hili swala limekuwa zito. Ndio maana tumeshindwa hata tufanye nini, hata tuende wapi.
rafiki yangu. Yaani hatujui chochote, hatumjui ndugu yake yoyote.
Mtihani. Sasa mimi nitawasaidiaje jamani?
Yaani tumekuja kwako kwa sababu yani utuhifadhi siku mbili tatu. Tukipata nafasi ya kuondoka tutaenda, maana sasa hivi hatuna hata yani hatuelewi tunaenda wapi, tunafikia wapi, hatuelewi. Kwa sababu yani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi.
Da. Da, hifadhi hapa kwangu ni ngumu. Chumba ni hiki. Nakaa na shemeji yenu. Sasa itakuwaje? Naishi na mume wangu. Sasa mimi nitafanyaje?
Kwa hiyo unatusaidiaje? Maana mpaka hapa tumeshaishiwa mbinu.
Cha kuwasaidia labda kuna kitu kimoja, fanya hivi. Jaki si ndo aliwaunganishia kwa Kibi? Ni wawili. Mfuateni huyo Jaki, awapeleke mpaka kwa Kibi. Si ndo mlimjua Kibi kupitia Jaki? Mgandeni huyo huyo Jaki. Na mnatakiwa mjue sababu ni nini.
Ni kweli kabisa Ramla anavyosema. Jasmine, ni wazo zuri sana. Nyanyua mabegi yetu tumfuate huyo Jaki.
Na msiondoke pale bila kumuona Kibi na wala bila kujua sababu.
Ni kweli Ramla. Asante kwa ushauri wako.
Haya, mafanikio mema.
Nashukuru pia.
Shikamoo dada yake.
Marhaba, mjambo.
Jambo.
Niwasaidie nini?
Hatuwezi kuongelea hapa nje. Unatakiwa tuingize huko ndani tukaongelee ndani.
Karibuni. Karibuni ndani. Karibuni mwingie ndani.
Hatuingii ndani. Hapa ndo tumeishia hapa hapa nje.
Kuna nini?
Kuna nini haujui?
Kuna shida gani kwani?
Hauelewi, utaelewa tu. Huyo Kibi uliomtafuta kwa ajili ukasema kwamba anakuja kutuoa. Ametukana, hataki kutuoa wala nini.
Kibi.
Kibi katukataa, hataki hata kutuona wala kutusikia.
Kumbe ndio maana mmekuja kwa shida. Kibi.
Kibi ndiyo huyo huyo unamjua wewe.
Yamekuwa yote hayo?
Eti amekuwa yote hayo. Yeye ndio hujui chochote. Yaani kabisa inaonyesha dhahiri kabisa wewe ni mpango wako na huyo Kibi.
Kumbe kulikuwa na jambo.
Yaani mmeyapanga huko, wewe sijui na huyo Kibi, si ndio?
Sasa sikia. Hapa afi kipa, afi beki. Hakuna kuondoka mtu na kitaeleweka. Na humu ndani hatutoki.
Yamekuwa yote hayo?
Sio amekuwa yote hayo. Mimi hapa siondoki, sawa eh? Yaani kwanza nilikuwa na nia yeye hanioe mimi. Yaani hapa hivi hamna mtu kuondoka. Hapa Kibi aje. Mimi nataka kuolewa naye. Yaani hivi sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Yaani hamna mtu kunyanyua begi kuondoka. Tunamtaka huyo Kibi ambaye wewe ndio uliotuunganisha naye sisi, kumbe alikuwa na malengo mabaya. Eh? Yaani hivi wacha kufanya, nenda huko kamlete huyo Kibi. Kama alikuwa anataka kutuchezea hapa hivi. Kagonga mwamba. Yaani siondoki, kamtafute huyo umlete hapa. Mimi ndo sitaki kusikia chochote na hivi wewe nenda kamlete huyo.
Jasmine.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, sawa? Sitaki kusikia.
Kwa hiyo hamtaki kunielewa?
Ndio hivyo.
Yaani hapa siondoki. Siondoki eti.
Jasmine, nimeshakuelewa. Nasikia kwa hiyo tulia. Emi, sikiliza nikwambie. Sikutegemea kama Kibi ana tabia kama hizo. Sikutegemea kabisa.
Wewe sio kutegemea. Wewe fanya hivi. Kamlete.
Ila sasa
Utegemee usitegemee, sisi hatuuzi. Wewe mtafute umlete hapa. Mambo mengine sisi hatutaki. Tunachotaka umlete Kibi hapa ndio tutaelewana.
sawa, ngoja niondoke nikamtafute Kibi.
Changamka, kamlete. Sasa unasubiri nini? Fanya haraka tu, changamka usije ukapoteza muda.
Msijali.
Fanya haraka. Yaani mimi hata sitaki kuelewa. Yaani sitaki kuelewa.
Nakuja sasa hivi.
Yaani wewe ukienda moja kwa moja si hatuondoki hapa.
Sikia nikwambie, kama amezoea kuchezea watoto wenzio, watoto mtaani huko, hapa kakanyaga moto. Umeelewa?
Liwalo na liwe. Hapa sitoi mguu wangu niondoke.
Yaani nakumsubiri kwa hamu. Unajua msubiri kwa hamu? Hey. Ha.
Yaani hapa hivi. Yaani atajua mimi ndo nani?
Yaani
Hamna kuchomoka. Na mabegi yetu hapa hapa yule.
unaanzaje kutoka? Unaanzaje shogangu?
Kibi.
Niambie.
Habari.
Shwari.
Kuna maana gani kuacha wale mabinti ambao uliniomba nikutafutie kwa ajili ya kuwaoa?
Sasa ni aina gani ya swali unalouliza?
Aina gani ya swali kwamba hujaelewa sio?
Imekuwaje nikawaacha? Umesahau kwamba wale wanawake uliwatafuta wewe?
Sasa hivi ndio unaweza kuniambia maneno kama hayo. Kwamba wewe ulishindwa kuwatongoza mwenyewe mpaka kiasi cha kufikia kunituma mimi. Hapo sasa hivi unanijibu unavyotaka.
Usisahau kwamba wale mabinti ilikuwa ni chaguo lako wewe, sio chaguo langu mimi. Dunia ya sasa hakuna mwanaume anayetafutia mwanamke. Na uliwezaje kuingia kwenye mtego ambao nilikuweka? Hivi ulinichukuliaje baada ya mimi kukwambia nitafutie mabinti? Ulijua nataka kuwaoa au ulijuaje?
Ni sawa. Nimekuelewa. Ndio majibu yako ambayo unanijibu sasa hivi, si ndio? Kwa sababu tayari umeshawachezea, umewachoka, ndio sababu, ndio kisa cha kunijibu unavyotaka sasa hivi.
Naomba unisikilize. Wale mabinti siwahitaji. Na kibaya zaidi sihitaji hata kuwaona. Na kwa maana hiyo sasa, popote utakapowaona, waambie waniokope kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa.
Hivyo najua mpaka sasa hivi wale mabinti wako nyumbani.
Acha wakae. Sasa kama hao mabinti wako kwenu, mimi inanihusu nini? Mimi tajuaje? Huenda ndugu zako.
Sasa hivi ndio unanijibu maneno kama hayo, si ndio? Eh? Ila sikiliza nikwambie, ulichokifanya hujafanya vizuri hata saa moja. Ila nakwambia siku moja atakutokea puani.
Usijidanganye. Siku zote maneno matupu hayalambwi, na unachokiongea kwangu hakiwezi kufanya chochote.
Endelea.
Naendelea ndio. Ulijua siendelei. Alafu sikia. Unanisikia? Wewe vipi bwana? Wanawake wengine bwana hawa.
Mbona uko peke yako?
Kibi yuko wapi?
Nisikilizeni kwa makini. Jasmine, nimetoka kuonana na Kibi. Kibi amesema hivi, muondoke eneo hili. Tena hataki kuwaona ili eneo. Tena amesema hawapendi. Tena amesema hawapendi kabisa. Hawataki kabisa hata kuwaona. Kabisa tena muondoke.
Hatupendi.
Hatupendi.
Naomba unisikilize kwa makini. Tena usikilize kwa makini, sawa? Yaani hapa hivi ndo tumeshatua mizigo, hatuondoki wala hatunyanyui mguu. Yaani hii mizigo unaiona hapa haiondoki na sisi hapa hatuondoki. Tunachohitaji ni kuolewa. Labda ututafutie mwanaume mwingine wa kutuoa. Hapa hatuondoki.
Naombeni mnipe muda.
Sikia nikwambie, hakuna cha muda, hakuna nini. Tunachotaka kama una wewe mume wako, sijui mdogo wako, mlete hapa tumshe. Hapa hakuna kuondoka mtu na abanduki mtu. Nadhani nimeeleweka.
Yaani hapa haondoki mtu.
Abanduki mtu hapa. Paka wewe Kibi sijui nani aje.
Jackie, kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Niambie Janet.
Maana nipo ndani muda mrefu nasikia kuna malumbano.
Janet, nisikilize. Hawa ni wafanyakazi wangu.
He? Wafanyakazi?
Ndio.
Sisi wafanyakazi.
Tena iko hivi, unajua nini? Wamekuja hapa wanahitaji pesa. Unaona eh? Alafu sasa mimi nimeambia sina pesa kwa sasa, hawataki kunielewa. Sasa mimi nifanyaje?
Naomba unisikize dadangu. Sisi sio wafanyakazi. Jackie alitafutia wanaume sisi wa kutuoa. Huyo mwanaume katuchezea, mwisho wa siku huyo mwanaume ametuacha. Sasa ipo hivi, hapa hatuondoki wala tufanyaje? Tunabanana humu wala hatunyanyui mguu wetu kuondoka. Mabegi haya hapa, hatuondoki.
Sikia nikwambie dada. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sema na huyu ndugu yako akwambie ukweli, toa hilo giza, umesikia? Hapa haondoki mtu, umeelewa?
Dadangu, kweli ndio imekuwa hayo jamani?
Yeah.
Ongea ukweli, si unaulizwa?
Jackie, naomba tuzungumze ndani.
Aya, sawa.
Nyie mzungumze ndani, mzungumze nje. Sisi hapa mtatukuta humu humu. Yaani hivi ingieni humu ndani lakini huku yaani hivi hatuondoki.
Hapa hatoki mtu. Yaani muelewane msielewane, si hapa hatuelewi.
Sisi tuondoke.
Jackie,
Niambie Janet.
nimekuita hapa ili mimi na wewe tuzungumze. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na wale mabinti? Inaonekana kabisa kuna jambo ambalo unanificha.
Janet, ni kweli nimekuficha kwa kujitetea. Kama unavyoona wale mabinti pale. Wale mabinti walikuwa wameolewa na Kibi. Na Kibi mimi ndio nilimtafutia hao wanawake. Ila kwa sasa Kibi hawataki kabisa.
Kibi unaomzungumzia wewe ni Kibi huyu wa gengeni?
Ya, ndio mwenyewe.
Na je, ulishajaribu kuzungumza naye?
Ni kweli Kibi nimeonana naye na nimezungumza naye. Ila Kibi hataki kabisa kuwaona. Yaani hata sijui nifanyeje. Na kama unavyoona wamesema hawataki hata kuondoka.
Wacha na mimi nikajaribu kuzungumza naye. Huenda akanielewa.
Tashukuru sana. Naomba basi ujitahidi, maana hili jambo limenipa shida sana.
Sawa dadangu, tutajitahidi.
Sawa Janet, nitashukuru sana.
Wacha nikaonane naye.
Sawa.
Wadogo zangu, naombeni na mimi nikajaribu kuzungumza na Kibi, ila na imani atakubali.
Sawa, wewe kazungumze naye lakini sisi tuko hapa hapa.
Yeah, hapa hatoki mtu. Wewe nenda tufanye haraka, wewe ndio urudi, utuletee majibu.
Sisi tunachohitaji ni Kibi.
Ila naomba kusiwe na vurugu yoyote hapa nyumbani.
Hilo ondoa shaka. Sisi hatuwezi kufanya vurugu yoyote. Hilo ondoa shaka. Ili mradi uje na Kibi hapa.
Sawa, wacha nikazungumze naye.
Wewe nenda tu, lakini utatukuta hapa hapa.